Wapendwa washirika, ninawakaribisha nyote katika ibada ya siku ya leo, ibada ya pili baada ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na tuianze ibada yetu katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tusome kwa pamoja Zaburi ya 97 kuanzia ule mstari wa 9 hadi wa 12. Tutasoma kwa kupokezana Zaburi ya 97 kuanzia mstari wa 9 hadi ule wa 12. Tangulia kusoma katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Maana wewe Bwana ndiwe uliye juu juu sana kuliko nchi yote, umetukuka sana juu ya miungu yote.
Enyi mpendao Bwana, uchukieni uovu. Huwalinda nafsi zao watauwa wake, na kuwaokoa na mkono wa wasio haki.
Nuru imemzukia mwenye haki na furaha wanyofu wa moyo. Enyi wenye haki, furahieni Bwana na kulishukuru jina lake takatifu. Amen. Tuketi.
Muda mwingi niliupoteza kwa kupenda ya dunia. Leo ninarudi kwako Bwana uliyenikomboa. Muda mwingi niliupoteza kwa kupenda ya dunia. Leo ninarudi kwako Bwana uliyenikomboa. Nimetangatanga mbali, sasa Bwana narudi. Wewe ukinikataa, mimi niende wapi? Wewe ukinikataa, mimi niende wapi? Nimetangatanga mbali, sasa Bwana narudi. Wewe ukinikataa, mimi niende wapi? Wewe ukinikataa, mimi niende wapi? Unijaze pendo lako Bwana, niuone utukufu. Nifanye kazi yako Bwana uliyenikomboa. Unijaze pendo lako Bwana, niuone utukufu. Nifanye kazi yako Bwana uliyenikomboa. Nimetangatanga mbali, sasa Bwana narudi. Wewe ukinikataa, mimi niende wapi? Wewe ukinikataa, mimi niende wapi? Nimetangatanga mbali, sasa Bwana narudi. Wewe ukinikataa, mimi niende wapi? Wewe ukinikataa, mimi niende wapi? Nimetangatanga mbali, sasa Bwana narudi. Wewe ukinikataa, mimi niende wapi? Wewe ukinikataa, mimi niende wapi?
Ee Bwana Muumba, Mkombozi na Mfariji wetu, tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, twakuomba kwa unyenyekevu utufungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na utupe kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Utaratibu wa ibada ni ukurasa ule wa 250, ile toleo la pili, tumwabudu Mungu wetu, ukurasa 250. Toleo.
Neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Aliyeziumba mbingu na dunia. Wapendwa katika Bwana, tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani ya mioyo yetu. Hivyo imetupasa tufungue mioyo yetu na kumuungamia Mungu dhambi zetu tukitumia kile kifungu cha kwanza. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen.
Kiti chako cha rehema na magoti
Magoti pale
napiga Bwana,
nisamehewe.
ita Yesu
Yesu, Yesu, naomba
na unapozuru
unipos mwengine
e Bwana.
Bwana usinipite.
Mungu Mwenyezi na mwenye rehema, kwa huruma alimtoa mwanaye pekee Yesu Kristo atufie pale juu msalabani. Kwa ajili yake ametusamehe dhambi zetu zote, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu
Kubwa sana, sikustahili jambo hili, nimelipata bure tu. Jua haya yote, jua haya yote, nasifu huruma yake, nasifu huruma yake. Bwana akae nanyi. Akae na roho yako. Tutakiane amani kwa kipindi hiki tukiimba wimbo namba 325, mahali ni pazuri. Mahali ni pazuri, ndugu
wanapoka
wakiwa
wakipatana
rehema na Ni la kutisha kwao. Kwa rehema zako utujalie tuliheshimu vyema jina hilo, tufarijiwe nalo katika maisha haya na kulifurahia daima katika ulimwengu ujao. Kwa yeye Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Matendo ya Mitume sura ya 17 ule mstari wa kwanza hadi wa 4. Tutatangulia kusoma kwa msaada wa Yesu.
Amina.
Wakiisha kupita kati ya Amfipoli na Apolonia, wakafika Thesalonike, ambapo palikuwa na sinagogi la Wayahudi. Na Paulo, kama ilivyokuwa desturi yake, akaingia mle walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu, akiyafunua na kuwaeleza ya kwamba ilimpasa Yesu kuteswa na kufufuka katika wafu, na ya kwamba Yesu huyu ninayewapasha nyinyi habari zake ndiye Kristo. Wengine miongoni mwao wakaamini, wakashikamana na Paulo na Sila, na Wayunani walipomcha Mungu wengi sana na wanawake wenye cheo si wachache. Hili ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu, litumulikie popote tutakapokwenda. Neno la Mungu taa lililotoka mbinguni, ambalo moto na mwanga haliwezi kulishinda. Twakushika siku zote maishani na kufani, twakushika siku zote maishani na kufani. Sasa tukiri imani inayotuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni, tukiri imani ile ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu.
Mtakatifu, tunakutukuza kwa neema yako kuu na ya ajabu uliyotupa watoto wako asubuhi ya leo kuja madhabahuni pako kulisikia neno lako. Nasi tunasogea madhabahuni pa kiti chako cha enzi tukikuomba kwa neema yako takatifu katusikilizishe maneno yako na Roho Mtakatifu akaigange mioyo yetu sawasawa na neema yako takatifu uliyotujalia asubuhi ya leo. Kwa Yesu Kristo Mungu wa Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba, amen. Kitabu cha Marko sura ya 6 mstari wa 47 hadi 52. Marko sura ya 6 mstari wa 47 hadi ule wa 52. Biblia inasema hivi: mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani watangulie kwenda ng'ambo hata Bethsaida, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Hata alipokwisha kuagana nao, akaenda zake mlimani kuomba. Na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari, na yeye yu peke yake katika nchi kavu. Akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata ilipopata kama zamu ya 4 ya usiku, akawaendea akitembea juu ya bahari, akataka kuwapita. Nao walipomwona anatembea juu ya bahari, walidhani ya kuwa ni kivuli, wakapiga yowe, kwa kuwa wote walimwona, wakafadhaika. Mara akasema nao akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope. Akapanda mle chomboni walimo, upepo ukakoma, wakashangaa sana mioyoni mwao, kwa maana hawakufahamu habari za ile mikate, lakini mioyo yao ilikuwa mizito. Amen. Tuketi. Wapendwa washirika, katika juma hili tuna kichwa kinachosema uwezo wa Mungu wajidhihirisha katika Yesu Kristo. Uwezo wa Mungu wajidhihirisha katika Yesu Kristo. Na neno hili uweza linaweza likatafsiriwa kwa namna tofauti tofauti sana. Uwezo wa Mungu wajidhihirisha katika Yesu Kristo. Inaweza ikajidhihirisha kwa namna ya kwamba ni muujiza, ni nguvu. Nguvu za Mungu zajidhihirisha katika Yesu Kristo. Miujiza ya Mungu yajidhihirisha kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo ya uwezo wa Mungu wajidhihirisha kwa Yesu Kristo, kuna aina za uwezo wa Mungu ambao hazijidhihirishi katika Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Na moja kati ya uweza huo ndio ambao tunaona kuna vitu ambavyo tunavisikia na kuviona. Ukiambiwa ni kiini macho, ukiambiwa ni mazingaombwe. Hivyo ni vitu ambavyo tunaona kama vina nguvu ndani yake au vina uweza ndani yake, lakini katika kiuhalisia ndani yake hakuna Mungu Yesu Kristo. Na tunafahamu ya kwamba tuna dini tofauti tofauti duniani. Kuna Waislamu, kuna Wahindu, kuna Wabudha na dini tofauti. Zote zinaweza zikamwamini Mungu na miujiza inaweza katokea, lakini ndani yake asiwemo Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa tunapozungumza ya kwamba uweza wa Mungu wajidhihirisha katika Yesu Kristo, kitu kikubwa sana ambacho kinainuka katika hii ni huyu Yesu Kristo ambaye tunamwabudu. Na tumesoma katika mistari hii ambayo tumeisoma, ukianza kuanzia mstari wa 18 au kuanzia mstari wa 30, Yesu Kristo anafanya muujiza mmoja mkubwa sana wa kuwalisha watu zaidi ya 5,000, na 5,000 hao ni wanaume tu. Na mara nyingi tunausemaga huu mfano katika namna ya kawaida sana, lakini ukipiga mahesabu watu 5,000, au ni wanaume tu, hujaweka watoto, hujaweka wamama, lakini hujaweka watoto na wamama. Lakini pia kumbuka kwamba katika kipindi kile wanaume walikuwa wanaenda vitani na kukaa jeshini na kwenda kuchunga na vitu vingine. Kwa hiyo hao waliokuwepo 5,000 walikuwa ni wachache sana. Kwa wamama walikuwa wengi zaidi ya 5,000. Kwa tunaposema watu zaidi ya 5,000, maana walikuwa watu wengi sana. Ushawahi kujifikiria kwamba katika watu hao 5,000 hapa tu tupo watu hata 500 hatuzidi, lakini tunatumia maiki kuhubiri. Watu 5,000 Yesu Kristo alikuwa anahubiri. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Ni muujiza ambao kufikiria hauwezi ukaingia kwenye akili watu hawa, Yesu Kristo alikuwa anahubirije watu zaidi ya 5,000 na alikuwa anawapangaje? Haya, sawa, tuachane na kuwahubiria watu 5,000, hana maiki, hana spika, hana chochote. Leo hii watu 200 tu Wakikusanyika sehemu, nataka speaker, lakini ulikuwa ni muujiza wa ajabu sana. Anaweza akasimama sehemu hata kumuona inawezekana usimuone, lakini ukaisikia sauti yake. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Sio hivyo tu. Haya, kuwalisha watu 5,000, ana wanafunzi 12 pekee. Hivi ni logistics gani zilifanyika? Ni management gani ilifanyika kuweza kuwahudumia watu zaidi ya 5,000 kwa muda mchache ule ambao walikaa pale? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa utakuta muujiza huo ulifanyika kwa sababu huyu mwana wa Mungu Yesu Kristo ndani yake ilikuwa kujidhihirisha kwa Mungu. Sasa kuna watu duniani wanajidhihirisha au uwezo wao wa kimungu unajidhihirisha katika nyota. Kuna watu wanaamini katika nyota na ni Wakristo. Wakristo wanaamini ya kwamba akivaa pete ya aina fulani, akivaa pete ya aina fulani ni kubwa tu, lina dini fulani, basi anaamini uwezo wa Mungu ndipo ambapo utamfunika, atapata ulinzi. Akivaa hirizi sehemu fulani, uwezo wa Mungu upo katika hii hirizi au hiki ambacho nimekiweka ndani yangu chini ya kitanda, hicho ndo anachoamini. Lakini kuna wengine ambao wanaamini ya kwamba uwezo wa Mungu upo katika kusomewa, kwenda kusafisha nyota au katika bahati. Na hapa ndo vijana wengi ambapo tumeingia katika changamoto. Tunaamini ya kwamba ukibeti uwezo wa Mungu unakuwepo katika bahati, au kufanikiwa katika maisha uwezo wa Mungu unakuwa ndani ya bahati. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba uwezo wa Mungu au unajidhihirisha katika Yesu Kristo. Yesu Kristo, mistari tuliyosoma baada ya tukio hili la kuwalisha watu 5,000, kitu ambacho kinafuata hapa ni yeye kutembea juu ya maji. Kumbuka ya kwamba jioni ilikuwa imeshaingia. Unajiuliza aliwaonaje wale watu ambao wako ndani ya bahari? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Wanahangaika kuvuta majariki. Ni muujiza mwingine huo ambao umeonekana. Watu tunazungumzia tu mtu wa kutembea kwenye maji, lakini ilikuwa jioni imeingia, huko giza limeingia. Aliwaonaje watu ambao wapo ndani kule ya bahari? Lakini si hivyo tu, akaanza kutembea kwenye maji. Hivi ushawahi kujiuliza ya kwamba huu muujiza wa Yesu Kristo kutembea kwenye maji unamaanisha nini? Au tunajua tu, maana kuna watu ambao wanaigiza miujiza. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuna watu wanaigiza miujiza, waigize na huu sasa wa kutembea juu ya maji. Maana hakuna mtu ambaye anaweza au alishawahi kutokea hapa duniani akaigiza huo muujiza. Mengine yote tunaigiza na tunatafuta namna tofauti tofauti ya kutumia kemikali, kutumia namna tofauti tofauti tu kubadilisha vitu, taarifa fulani fulani tumepitia kwa nyuma kwa mtu, tumebadilisha taarifa kwamba alikuwa na ukimwi, akaenda akapata, akaombewa, baada ya kuombewa kitu kimerudi, akionyesha pale ya kwanza inaonyesha hivi, ya pili inaonyesha hivi, hey, wanapiga makofi. Aigize na huu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Kilichokuwa kinamaanisha hapa, ukisoma kitabu cha Yohana Ayubu 9 mstari wa 8. Ayubu 9 mstari wa 8, lakini pia ile Mwanzo 1:2 inazungumza juu ya Yesu Kristo kutembea juu ya maji, Roho wa Mungu kutembea juu ya maji au kukaa juu ya maji katika kipindi kile cha uumbaji. Hicho hicho kitu ambacho kinamaanisha kwamba huyu mtu Yesu Kristo, uweza wa Mungu upo ndani yake hata katika uumbaji. Hakuna uumbaji wowote unaomshinda. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Na kama hakuna uumbaji wowote unaomshinda, hakuna jambo lolote linalomshinda pindi unapoweka imani kwake. Hawa wanafunzi walipata hofu na mashaka, na tena imani haikuwepo ndani yao, kwa sababu hata miujiza ambayo ilikuwa inafanyika, mioyo yao ilikuwa migumu hata wasiweze kuelewa kitu ambacho kinaendelea. Kwa sababu ya mioyo yao ilikuwa migumu, imani yao ilikuwa bado ipo katika kuamini juu ya Torati. Tumesoma katika aya ya siku, tumeona ya kwamba inazungumzia kwamba si katika Musa wala si katika manabii bali kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo vile vile na watu hata sasa hivi hiyo mioyo yao imekuwa migumu, ikiamini katika uganga, ikiamini katika bahati, ikiamini katika miujiza ya kutengeneza, ya kutumia mafuta, chumvi, hivyo wanaamini hivyo, lakini hawaamini katika Yesu Kristo ambaye yuko juu ya uumbaji. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Mungu atusaidie kuweka imani yetu na uwezo wa Mungu katika Yesu Kristo. Na Bwana Mungu alibariki neno lake tangu sasa na hata milele. Amen.
Yetu